Praise the Lord.
Amen.
Umeshaikuwa na disease yenye mahali unalala, I had to sleep in the seat. Kuna mtu alinichangia kiti juu vitu zangu zote nilipeana. Mtu akatupatia viti, alikuwa zile mawest tu, but hizo viti ziliserve pakubwa juu at least I was able to sleep in that seat for some time. Nimekuwa nikilala kwa hiyo kiti, juzi ndio tumenunua viti zingine, nimenunuliwa tu na beshte. So naweza sema ya kwamba I've been going through a lot, but I didn't tell people because I was fearing as a girl, as a somebody who is known, nimeingia kwa celebrity seat and then I have a skin disease and I'm a young girl who is aspiring to get married. So if I tell people I have a skin disease, who will associate with me? Even women. I was fearing to tell everyone. Nilikuwa nashinda na jamba nimeweka mpaka hapa, yani ninashinda nimejifunikia, hata nilikuwa naogopa kila mtu asijue. So unapata hata wakati ninakuja, hata kuna wakati nilienda Radio Maisha interview na Embarambamba, but hata nilikuwa na suti, nilikuwa navaa suti mtu asijue. Kwanza nikiambiwa ni dance nilikuwa nafurahi juu sitajikuna, unaona. Kuna wakati hata nimefanya clip ilienda viral ile ya lock on down. Hii lock on down, that time nilikuwa very sick by the way. Hatukuwa bado tumepata solution. Hizo vitu zilikuwa mob. So nilikuwa narudia suti moja mpaka watu Facebook walikuwa wananiambia, kwani una suti ingine? Mi I can tell wa Kenya, ukiona mtu ako na hard situation, usikue unaongea vitu mob because you don't know what people are going through. Nilikuwa nalia sana by the way. Venye napenda kuwa na courage, venye napenda kuwa na self esteem, haikuwa, ilikuwa imechapa chini. Hakuna kitu mbaya kama kujiona every day there is no solution. Mnaenda hosi mnalipa 290, solution ipatikane kwa specialist, hakuna. Unaenda hosi ingine 78,000 inahitajika, you don't have even money. And then nikasota ukapata hata food kwa avoid ni ngumu. And then I could call my father to tell him I have a problem. He could not pick my call. The time juzi amenipigia ni wakati ameona, amesikia iko kila mahali. Na akiulizwa na watu kama niko mgonjwa, alikuwa anawaambia siko mgonjwa. Yeye nadhani haku understand from the beginning, unaona? So naweza sema ya kwamba watu waliongea sana mambo mingi, mi nina con watu. Watu wakasema I'm an online beggar. I was not onlining begging. I just said I don't have food, I have bills to pay. If there is somebody anaweza jitokeza anisaidie, anisaidie. And I thank God because of Kamuhunjia TV. Wakati walificha my story, I thank God. I just thank God because of media people walinisaidia kuongea kwa maradio, kuongea kwa TV. Hata in fact I was most aired in magazeti. Watu wakinisema nichangiwe nilipe bill yenye imebaki. Juu nilikuwa sina do by the way. I was very broke. Na kwanza hata kupata fare kwenda hosi, kuna wakati wa blood culture nilikuwa hata siwezi afford. Nikapeana 2000 yenye nilitumiwa na beshte yangu. Then daktari anataka do ya blood culture yote. Sina. I got it after 2 days is when chokora walikuja kwangu au maboi wakakam kwangu, venye walileta cabbage nikawaambia hata nimefanywa blood culture na sina do za kumaliza kulipa. Then they told me, "Madhe, usijali, jioni tutaisakanya kule itatoka, usijali." Nikawaambia msiende kuibia mtu, but they came in the evening wakanipea 15,000. Hiyo 15K, Bwana asifiwe.
Amen.
Nikalipa blood culture by one week at least ukapata naweza pewa hizo results. And then hiyo do iliserve kuwa kubwa, hata tunanunua food, and then nikabaki na 5000 ili blood culture chenye itatoa nipewe dawa. Bwana asifiwe. Na Mungu ni mwema, nimepata watu hata kutoka Amerika wamenisaidia kwenda hospitali. Joyce Gituro. Joyce Gituro gave somebody my number without knowing I was sick. I know she does not know I was sick that time. But when she gave out my number to Dr. Alex Mbithi from America, aliandikiwa tu email. Na imagine akanipatia namba ya mtu ako America. Kupigia huyo mtu nikamwambia niko mgonjwa, huyo mtu alinitumia 5000 immediately. Wakati aliona nimenunua dawa, akanitumia pesa ya chakula na akanipatia project nikivaa. Akaniambia unaweza simamia hata kama uko mgonjwa aje, unaweza simamia mjengo. Nikamwambia ni kweli. That is why unasikia watu wakisema mimi nimekuwa kwa mjengo. So nilienda kusimamia mjengo, unajengwa Kivaa na huko, nika renovate building huko. You can turn to be anything when pressure is on top and when people are talking a lot. I just thank God that I'm alive and I'm fine.